Tunaangalia juu ya nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, na tuko jambo la nne alosema msalaba una nguvu ya kuondoa vizuizi. Msalaba una nguvu ya kuvunja vizuizi. Kitabu ni cha Injili ya Mathayo sura ya 27. Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 51 mpaka ule wa 53. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi, wakawatokea wengi. Tuliangalia kwamba msalaba wa Yesu una nguvu ya kuvunja na kuondoa vikwazo au vizuizi, na tukaona namna ambavyo Yesu akiwa msalabani anakata roho, lile pazia lililowatenganisha watu, lililowazuia watu kwa muda mrefu kuhusiana na Mungu moja kwa moja liliondolewa. Biblia inasema pazia likapasuka vipande vikubwa viwili toka juu hata chini. Kwa hiyo kizuizi kikawa kimeondoka. Kile kilichokuwa kikiwazuia wanadamu kumwendea Mungu kikawa kimeondoka. Kwa hiyo jana tuliangalia namna ambavyo vizuizi vya mtu kumwabudu Mungu vilivyoondolewa au vya mtu kuhusiana na Mungu vilivyoondolewa. Tuangalie jambo la pili. Tuangalie jambo la pili katika nguvu ya msalaba ya kuondoa vizuizi. Jambo la pili, kizuizi cha kutimiza malengo yako. Kizuizi cha kutimiza malengo yako. Yaani msalaba una nguvu ya kuondoa kizuizi kinachokuzuia kutimiza malengo yako au mipango yako. Malengo yako au mipango yako. Jana nilisema maneno haya, nirudie tena leo hapa. Maisha ya watu yanakabiliwa na vizuizi rohoni na mwilini, yanakabiliwa na vizuizi. Afya, uchumi, elimu, kuoa na kuolewa kwa maana ya ndoa, chochote kile ambacho kinahusiana na mwanadamu kinakabiliana na kizuizi. Lakini msalaba wa Yesu umebeba nguvu ya kukiondoa kizuizi hicho. Una nguvu ya kukivunja kizuizi hicho. Ili msalaba ukivunje hicho kizuizi, lazima uitie nguvu ya msalaba Aidha anavyoviona kabisa kwamba hili jambo limeinuka kama kizuizi, aidha havioni, ila mipango haitimii, malengo hayatimii. Na wakati mwingine ni kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu kwa maana ipi? Kwamba mwaka huu amepanga, kabla ya mwaka huu toka 2020 alikuwa anapanga tafanya jambo hili, anaanza kulitekeleza, linakutana na vizuizi, halitimii. Unaingia mwaka mwingine tena, napanga kwamba hili jambo, anaanza kulitekeleza, halitimii. Kwenye mipango au malengo manne matatu, hakuna hata moja linalotimia. Kila analolifanya linaishia mahali fulani. Kila anachokikusudia kusema kwamba nitafanya hiki au nataka kufanya hiki, anakifanya, kinaenda kinaenda, kinakutana na upinzani, kinakutana na kizuizi, kinakwamia pale. Sasa viko vizuizi vinavyozuia malengo ya mtu kutimia na mipango ya mtu kutimia. Viko vizuizi vinavyozuia malengo ya mtu kutimia na mipango ya mtu isitimizwe. Vinazuia, vinainuka, vinazuia. Sasa natamani tuangalie kwa uchache leo, alafu tupate muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mara moja moja mnakaa kwa kutiatia huruma, mara moja moja mnachangamka. Leo ni siku ya tia huruma kidogo eti. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tunarudi kwenye picha yetu ya pazia kama kizuizi. Na tukitumia lugha ya pazia, elewa ni kizuizi. Kwa sababu ile pazia lilikuwa inazuia watu kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa tunarudi kwenye picha ile ile ya pazia lililogawanyika vipande viwili. Tunatumia hiyo picha kuangalia vizuizi vinavyozuia malengo ya mtu kutimia, vizuizi vinavyozuia mipango ya mtu isitimie. Andika pazia mtu, andika tu hivyo, pazia mtu, pazia mtu, kwa lugha nyingine pazia mtu, andika tu hivyo. Tuanze na kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Pazia mtu, pazia mtu, yaani hiki ni kizuizi mtu. Kwa lugha nyingine kizuizi mtu ni kizuizi, lakini ni mtu. Ni kizuizi lakini ni mtu. Yaani huyu mtu ni mtu kama walivyo watu wengine, kwa lugha nyingine, lakini huyu mtu anasimama kama kizuizi kwenye ile mipango ambayo napanga kwamba mwaka huu nataka nijenge nyumba. Wakati unaanza kutekeleza mpango wako wa ujenzi wa nyumba au wa ununuzi wa kiwanja, unakutana na kizuizi mtu. Anapatikana mtu mmoja au anapatikana watu wawili. Huyu mtu mmoja au wawili wanasimama kukuzuia, kukupinga. Elewa neno hili, wanakupinga kwa siri au kwa wazi. Kwa siri au kwa wazi. Kwa maana ipi? Kwa maana hii, mtu tu anasimama hadharani anakupinga kwamba hautaki kufanya hivi au hautafanya hivi. Anajitambulisha kabisa kama mpinzani anayekupinga kwa maneno. Anaweza akawa na maneno ya moja kwa moja Ushauri anakwambia bwana, kwenye jambo hili naona hutafanikiwa. Mimi nilikuwa nakushauri tu usipite hiyo njia. Yaani anakuwa na ushauri, ushauri mzuri tu. Ushauri mzuri tu, anakuambia unaona, kwanza mwaka huu mvua zimesumbua sana, uchumi hauko vizuri, ni vizuri tu kujipanga mwaka huu, jikusanye ili mwaka ujao ulifanye hili jambo. Amesimama kama kizuizi kwa njia ambayo sio ya kukupinga waziwazi. Anakupinga lakini kwa namna isiyo rasmi. Ni mpinzani lakini sio mpinzani rasmi. Anakupinga kwa ushauri, anayaangalia mazingira. Wakati mwingine ndani ya moyo wake ukifunua hivi, unaona tu kweli huyu ni mpinzani anayepinga, ila hataki kujipambanua aonekane mpinzani. Anashauri, anazungumza kama sio mpinzani, kama tu mshauri. Maneno ya Mungu yanasema hivi mahali hapa. Ngoja nikupe tafsiri ya pili. Nikwambia anayekupinga kwa wazi, anayekupinga sirini. Ni mtu anakupinga lakini haonyeshi kama anakupinga. Anakuunga mkono kabisa, hilo sawa tu, lifanye tu, hilo sawa, lifanye tu, hilo sawa. Lakini anaelewa atakukwamishaje. Anaanza kutafuta namna ya kukukwamisha. Anza kuwaza, huyu atanunua kiwanja, huyu anavyoendelea, huyu atanunua kiwanja. Huyu sawa sawa. Anatafuta kwenye key point kwamba nikifanya hivi huyu atashindwa. Anazunguka nyuma au anaenda mbele yako, anaandaa shimo la kukutumbukiza. Haonyeshi kama anakupinga, anakuunga mkono. Ukutana naye bwana, anakuulizia unaendeleaje? Anakutia na moyo, lakini anakutia moyo kwa unafiki. Anakutia moyo, endelea bwana, endelea, kazana, kama ni kuomba, endelea kuomba. Lakini huyu mtu wakati mwingine anatafuta nguvu ya ziada, anatafuta hata uchawi, anakuletea uchawi, anakuwekea uchawi, anakuloga, naweka uchawi ili ukikutana naye anakutia moyo. Ni pazia, lakini ni pazia lililojificha, halionekani kwa macho ya damu na nyama. Ni pazia mtu haonekani kwa macho ya damu na nyama, ila anakupinga. Ukikutana naye hapa anakutia moyo, pole, Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, kazana tu kwenye maombi. Na kama anaelewa wewe ni mtu wa kanisani, anakuambia kazana kwenye maombi, ikiwezekana wewe unafunga, ikiwezekana toa na sadaka, mlilie sana. Lakini akitoka pale anakupinga kwa siri, anakushambulia kwa siri. Ni pazia, ni pazia, lakini pazia mtu, ni pazia mtu, haonekani kwa macho ya damu na nyama. Sasa elewa hayo mambo mawili niliyosema. Nasema hivi, kuna vizuizi ambavyo ni vizuizi mtu, kuna pazia ambalo ni pazia mtu, yaani limesimama tu pale. Pazia hili linazuia wewe usifanikiwe, usifanikishe mipango yako, usifanikishe mpango wako, kama ni wa kujenga nyumba, kama ni wa kununua usafiri, kama ni wa kumiliki kitu. Nasimama pale. Huyu mtu anaweza kukupinga kwa wazi, kukuzuia kwa wazi au kwa siri. Na kwenye hii namna ya wazi ana namna mbili. Anakuambia kabisa no, anakupinga, yaani anaonekana mpinzani kabisa, anayekupinga kwamba hakuna, hautakiwi wewe, hautakiwi, hautakiwi, anakupinga. Lakini anakupinga kwa namna ya pili ya kujificha, ya kuzunguka. Ni maneno kana kwamba maneno ya kukushauri kwenye ubinadamu. Mimi naona mwaka huu, mimi naona miezi hii sio mizuri kufanya hili jambo, subiria kwanza mpaka mwezi wa 7, mwezi wa 8. Huo ndio muda wenzio wanafanyaga mwezi wa 7 au wa 8, wenzio wanafanyaga mwezi wa 7 au wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Hapo hautapata vizuri. Inawezekana hapo hautapata vizuri. Tupande juu kidogo. Tuanze na mstari wa 21. Mathayo 16, tuanzie mstari wa 21. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonyesha wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Mstari wa 22. Petro akamchukua. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Yaani Yesu amemchukua Petro. Amewachukua wanafunzi wake. Anaanza kuambia hivi, jamani, natakiwa niende Yerusalemu. Nikienda Yerusalemu mimi nitashtakiwa. Nitashtakiwa kwa mambo mbalimbali. Nikishtakiwa kwa mambo mbalimbali, yale mashtaka nitakayoshtakiwa, nitahukumiwa kufa, nitateswa msalabani, nitakufa. Nikifa, na wataja moja ya makuhani watashiriki kwamba makuhani watakuwa miongoni mwao. Nikifa siku ya tatu tafufuka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu anawapa mpango wake, anawapa mpango waelewe. Na kumbuka lengo la Yesu kuja duniani ni kifo cha msalaba. Sasa anawaambia wanafunzi wake ili wasije wakashangazwa na hayo, waelewe, yakitokea wawe na uelewa kwamba alituambia. Sasa angalia aliposema maneno haya, mstari wa 22. Kabla sijasoma mstari wa 22, Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnaniangalia msiname. Kabla sijasoma mstari wa 22, nizungumze neno hili. Usimwambie kila mtu mipango yako. Tunaelewana kanisa? Usimwambie kila mtu mipango yako. Kwa sababu gani? Sio kila mtu ana uwezo wa kubeba hicho unachomwambia. Sio tu kubeba. Sio kila mtu anastahili kuambiwa mipango yako. Simwambie. Kuna ambaye ukimwambia, kwanza uelewe namna yetu ya kufikiria iko tofauti sana. Kuna mtu ukimwambia anashangaa, hii kumbe na hili linawezekana, unaweza ukafanya hivi. Ukimwambia tu umempa, anaenda kufanya yeye. Lakini ukimwambia tu, mwingine anajiandaa kukupinga zaidi. Kwa hiyo usimwambie. Hii imeandikwa ili kutufundisha. Wengine ni watu wa karibu, hawatakiwi kujua mipango yako. Sio kila mtu wa karibu anastahili kujua mipango yako. Wengine hawatakiwi kujua mipango yako. Bwana asifiwe. Beba hilo. Sasa angalia kwenye mstari wa 22. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Anamwambia, yani Bwana kamchukua, yani kamweka kikao, kamwambia, yani Yesu anaeleza kama nilivyosimama mimi hapa, anawaambia mimi ndio wanafunzi wangu sasa mahali hapa. Nasema jamani, natakiwa niende Yerusalemu. Kienda Yerusalemu nitashtakiwa kwa mambo mbalimbali na makuhani na nini, lakini mwisho wa siku tahukumiwa kifo, nitakufa. Nikifa siku ya tatu mimi nitafufuka.
Yaani kwenye ule utu ambao hata kama ungekuwa wewe ungesema hivyo hivyo. Fikiria mchungaji wako anakwambia, kwa kweli nafikiri nitaelekea mjini. Na mjini huko bwana na polisi wameandaliwa. Polisi walioandaliwa bwana watanikamata, watanitia selo na nini. Hebu fikiria ushauri wako haraka haraka unamwambiaje? Usiende bwana. Kwanza hayo haiwezi kutokea. Tutaomba, tuko na wewe. Baki tu hapa. Kwa nini uende huko? Yesu anamwambia Petro, unawaza yaliyo ya wanadamu. Kabla hujamtaja shetani, angalia standard ya wanadamu. Kwenye ushauri wa kibinadamu unasema, unajua tu kama binadamu, unajua kama binadamu, unajua kama binadamu inaumiza, unajua kama binadamu unajua kama mtu tu wa kawaida. Sasa hivi matajiri wenyewe wako kwenye hali hii. Sasa wewe kama mtu wa kawaida, kama mtu wa yani linawekwa kwenye utu wa kawaida, lakini kwenye ule utu wa kawaida ndio kuzuia mpango wako usitimie. Wewe mtu wa kawaida tu wewe. Hayo mambo wanafanya walioendelea, wewe mtu wa kawaida. Sasa nazungumza hivi ili uone Petro kama kizuizi. Kinachozuia nini? Kinazuia mpango wa Mungu usitimie. Na kama Yesu asingesimama kwenye standard yake ile ile, wazo la Petro lilikuwa bora mno, zuri mno, na wengi mno wanafia hapo. Wanafia hapo kwa nini? Kwa sababu ukirudi nyuma, Petro alitoa ufunuo. Yesu aliwauliza, kwani jamani mimi wananiita kuwa nani huko mtaani? Wakaanza kusema, wanasema huyu nabii. Mwingine anasema sema wanasema wewe ni Elia. Hivyo akauliza, ninyi mwaniita kuwa mimi nani? Petro wa kwanza akainua mkono. Akasema hivi, hakika wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema Yesu mwenyewe anamwambia Petro kwamba Petro, damu na nyama hazijakufunulia hili, ila Baba yangu aliye mbinguni. Baba yangu aliye mbinguni. Ndiyo Petro huyo huyo anamwambia hapa, hataki kusema hadharani, anamtoa ili aonekane yuko vizuri, anamtenga pembeni. Anaanza kumwambia, Bwana, unajua hautakiwi. Huyu ndiye aliyefunuliwa na Mungu, ndio huyu huyu Mungu amemtumia, ndio huyu huyu shetani amemtumia. Nazungumza hivi kwa makini, sio kila ushauri ni ushauri wa kupokea. Upime ushauri kwa neno la Mungu. Hata kama ni mchungaji anakushauri, pima unaendana na neno la Mungu. Shida wa Kristo mtaki kusoma Biblia. Ndio maana mnamezeshwa tu kila kitu, mnamezeshwa tu, mnamezeshwa tu. Mnamezeshwa tu kila kitu. Pima unachoambiwa kiko kwenye neno la Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Pima unachoambiwa kwa maombi. Ushauri niliopewa ni kweli? Mungu ni wenyewe? Ni sahihi nikifanya hivi? Sio naambiwa na kukia tu moja. Pima. Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo, wewe ni kizuizi cha mimi kutimiza lengo la kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa unaona kwamba Petro alisimama kama kizuizi. Kwa hiyo mtu anaweza akasimama kama kizuizi cha kutimiza malengo yako. Mtu anaweza akasimama kama kizuizi cha kutimiza mipango yako. Okay. Tuangalie basi mbele watu kama wawili au watatu hivi. Tuangalie mfano wa kwanza kwenye pazia mtu. Tumemwona Petro, lakini tumwangalie mtu anaitwa Farao. Hapo tu andika Farao. Tumemwona Petro kama pazia Kwa hiyo mtu anaweza akasimama kama kizuizi, kama kikwazo, kuzuia jambo lisifanikiwe. Limeenda inaelekea mwishoni kabisa, mtu anasimama kama kizuizi, kwa mwishoni kabisa. Na niseme hivi, pazia mtu mara nyingi sana wanatokea kwenye maeneo mawili au kwenye nyakati mbili. Jambo likiwa mwanzoni, mwanzoni mno ndio linaanza, natokea pale ili kuzuia, linatokea pale mwanzoni mwa jambo, mwanzoni tu mwa jambo, mwanzoni mwa uchumba, mwanzoni mwa ajira, mwanzoni mwa ndoa, mwanzoni mwa msimu. Hapo pazia mtu anasimama hapo, mwanzoni mwa msimu wa kilimo, kana inuka tu kama mtu fulani hivi, nikacheleweshaji, nikakizuizi tu fulani, unaanza kama kudili nako na nini na nini, ndio msimu unaenda hivi, unaamka msimu umepita. Sasa hili jambo talifanya msimu ujao, tayari kameshakukawilisha hapo, kamekuzuia. Na msimu ujao katainuka tena kengine kazuri, kanajua kuongea, kanapangilia maneno, kana ushauri kana fakti za kutosha, kanazieleza. Kwa hiyo pazia mtu huwa linatokea mwanzoni kabisa, mwanzoni mwa jambo. Lakini eneo la pili ambalo wanatokea ni mwishoni mwa jambo, mwanzoni mwa jambo na mwishoni mwa jambo. Mwanzoni kikifeli kinategeshea mwishoni, yaani imebakia hivi, imebakia hatua nne tu utoboe, ndio kanatokea na ushauri. Unajua bwana, hata kama ni kuvumilia, wewe ni binadamu na wewe unachoka. Umevumilia sana, umevumilia sana, unaona toka ulikotoka, umevumilia sana. Yaani na wewe mwenyewe unakubaliana kwamba kwa kweli ni mwaka wa 5 niko na hili jambo, hali ni hii tu, mwaka wa 5. Kumbe ulikuwa umebakia mwezi tu utoboe. Kana kushauri, umetumia gharama kubwa sana. Kwenye gharama hizi ulizotumia ni afadhali tu ungewekeza mahali pengine. Huu mradi hauwezi kulipa kabisa, badilisha mradi. Na wewe unasema kwa kweli kweli, je, unaangalia unasema kweli hivi vipazia mtu vinatokeaga mwishoni mwa jambo, yani linakaribia tu kuiva, ndio vinatokea, vinadhihirikia hapo, ili waje kuzuia usiingie kwenye kufanikiwa. Nakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, umeshaandika Farao. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tunamwangalia Farao kama pazia mtu, kizuizi kinachozuia wana wa Israeli wasiende katika nchi yao, wasiende katika mafanikio yao. Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao anasemaje? Farao akasema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa ruhusa, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Hapa nimejaribu kufupisha tu ili uelewe, uwe na picha fulani. Farao Hivyo hivyo usiolewe. Kama hujajenga nyumba, uendelee kubaki hivyo hivyo, usijenge nyumba. Kama huna elimu, uendelee kubaki hivyo hivyo, hauna elimu. Kama huna ajira, uendelee kubaki hivyo hivyo, hauna ajira. Yaani wanatamani ubaki vile vile. Farao anatamani wana wa Israeli wabaki kwenye hali ile ile ya utumwa, kwenye mazingira yale yale ya utumwa. Ni pazia mtu nalozuia Israeli wasiende kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, wasiende kwenye nchi ya utele. Farao anasema hamuendi. Huyo Bwana ni nani mimi mpaka nisikilize sauti yake? Kama ambavyo unajaribu kuambia, unajua Bwana Mungu ameniambia nianze kabisa biashara. Watu wanakuambia Mungu wewe, biashara wewe kabisa, wewe kabisa, hii biashara zimeingiliwa. Umekula? Ah, sijala. Hebu kunywa supu hapo, nenda nyumbani kapumzike. Oh, mimi nataka nianze mradi. Mradi gani ambao wewe unataka kuanza? Ah, nataka nianze mradi. Labda mradi wa kula huo ndio utaweza. Mradi wa kula wewe ndio unaweza. Kwenye mradi wa kula uko vizuri. Huo ndio utaweza. Hebu rudini. Kwani Farao anasemaje? Anawaambia Musa na Haruni, hebu acheni kuwataabisha watu bwana. Mnawaachisha watu kazi. Wanaacha kazi zao za utumwa. Wanawasikiliza nini? Acheni kutaabisha watu. Watu warudi waendelee na kazi. Waongezeni na kazi yao. Ili siku nyingine wasimsikilize Musa, wasimsikilize Haruni. Wanawasumbua sumbua watu. Pazia wazi ni pazia ambalo inakatisha tamaa kwa viwango vya juu. Musa na Haruni waliporudi siku ya pili kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wataki hata kuwasikiliza, sema, Musa umeponza, umetuponza. Umetuponza kabisa. Tulikuwa tunapewa manyasi, tunarahisishiwa utumwa. Utumwa wetu umezidi kuwa mgumu. Hizo habari za Bwana kaa nazo wewe. Umetuponza. Sasa kuna watu ambao wanasimama kama pazia. Farao alisimama kama kizuizi cha kuzuia wana wa Israeli wasiende kwenye nchi ya ahadi. Nakwambia wako watu wa namna hiyo kwenye haya maisha, wako watu wa namna hiyo wanasimama kama Farao. Na wao wamekazana habari za Mungu, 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 Mungu ndio nini? Mungu ndio nini? Huyo Mungu wako kama kweli yupo, kwa nini alifanya wewe ukae kwenye hali hii? Sio nakwambia hivyo. Huyo Mungu mmekaa hapa miaka 400. Huu ni mwaka wa 430. Huyo Mungu alikuwa wapi kuwaijia hata kwenye mwaka wa 4? Alikuwa wapi miaka 400? Huyo Mungu ndio amefufuka huu mwaka wa 400. Acheni habari hizo, kafanyeni kazi. Ndio anakuambia hivyo. Una Mungu, Mungu, una Mungu wewe. Mungu gani? Hebu acha habari zako bwana. Ungekuwa na Mungu ungekuwa hivi wewe. Sikia nikwambie, neno lolote lile lisikutoe kwenye kusudi la Mungu, lisikutoe kwenye wazo ulilo nalo, lisikutoe kwenye mpango ulio nao wa kufanikiwa, lisikutoe kwenye malengo yako ulio nayo ya kufanikiwa. Kuna watu wanasimama kama vizuizi na wana maneno ya kukupinga ya wazi, wana ushahidi. Hebu tuwaze tu kidogo, nimekueleza hapa habari ya miaka 400. Mtu anaweza kusema ila kweli huyu Mungu, yani mtu anakuuliza, yani huyo Mungu Musa, huyo Mungu amekutokea lini? Mpaka sisi tumekaa miaka hii yote 400 tuko hapa. Huyo Mungu alikuwa wapi? Huyo Mungu alikuwa wa nani? Alikuwa anaabudiwa na nani? Hakutuona sisi. Unaweza kuona ila kweli. Yaani kama mtu kanakueleza dogo, umekula tu umeshiba, hebu kaa utulie huko. Baba yako mwenyewe umeona maisha yako, unakuja kueleza nini? Mama yako mwenyewe, ukoo tu wenyewe uliotokea huko. Ni watu wanaozungumza, ukiangalia kwa haraka haraka unaona vitu vya msingi. Lakini nachokwambia, usitoke kwenye kusudi na mpango aliyokupa Mungu wa kukufanikisha. Kwa sababu kila mpango wa mafanikio ni mpango wa Mungu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Kuanzia sura ya 5 anakuja kukubali kuwaachia sura ya 12, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kwa hiyo kuanzia sura ya 5 Mungu alikuwa anashughulika na mtu mmoja tu anaitwa Farao. Mwamba amegoma, hakuna mahali mnaenda nyinyi. Akipigwa anasalenda, anasema kama Bwana ndio yuko hivi, nendeni, ondoweni vyura. Vyura wakiondoka, anasema mimi nitakuwa mpumbavu sana, mwachaje huyu aende? Sema no, nimebadilisha mawazo, endeleeni na utumwa, haiwezekani muende. Nimeona vyura lilikuwa ni janga la kitaifa tu hili, vyura wengi tu walikuja, kwa hiyo endeleeni na wanakuja nzige. Sema sawa, ondoa nzige, mtaenda. Ile kuwaruhusu moyo nauma, sema nani atakuwa mtumwa? Yaani kwa vile ulivyologwalogwa sana, yaani imeshakuwa rahisi kukulogaloga. Yaani yule akifyatuka akaenda mpaka tukapata kiti kingine cha kukalia. Ni lini? Sema huyu huyu tu. Ukiwapiga sasa basi tulieni kwanza. Tulieni kwanza, naona sasa hivi naomba sana tulieni. Tulia siku mbili sasa, nimebadilisha mawazo. Yule bwana ndio kiti kizuri. Maana inawezekana wewe ni kigoda kizuri na ukaliaga vizuri, kwa unajua. Unajua kukaa vizuri. Ukiwekwa hivi unakaa vizuri unatulia. Maana vigoda vingine ni visumbufu. Unakuwa unaangusha watu huko. Maana ukiota tu, ukiona mazingira yako vibaya, unaomba mpaka ndotoni. Mtu anapigwa mweleka huko. Unakutana na mtu anaongea, unamuuliza vipi? Kumbe alikuwa amekukalia kama kigoda. Ukaona kwenye ulimwengu wa roho mambo hayako sawa. Kapiga kwa damu ya Yesu, kabinukia kwenye yale masifia ya nyama alizokuwa anatokosa. Amka asubuhi mtu anaongea, vipi? Unajua nimeamka tu ni allergy. Ya unajua tu nimeamka bwana upande huu sijajua kumbe kuna kakipigo fulani kame. Sasa wewe ni mtulivu mno. Nawaza kimpoteza huyu tukapate mwingine. Kwa kuwa tunamtumikisha, hamna huyu huyu tunakomaa naye. Sasa ni lazima na wewe usimame. Sio rahisi kuvuka pazia mtu. Sio rahisi. Unapanga na yeye anapanga. Unawaza na yeye anawaza. Sema, naona huyu amebadilisha mbinu. Na tupitie huko. Amebadilisha mbinu. Tufanye hivi. Alipigwa mafala, alipigwa mapigo mangapi Farao? Kanisa alipigwa mapigo mangapi? Sasa wewe nikwambie, picha iko hivi. Usikubali kufa kwa pigo moja. Kama mtu tu wa Mungu, usikubali kufa kwa pigo moja. Pigo simama nenda. Pigo simama nenda. Pigo simama. Kama ni Farao.
Tushinde kila vikwazo katika jina la Yesu aliye hai. Ni lazima tushinde. Nikupe mfano mwingine hapa. Kaombe. Noti hivi vitu ambavyo nakueleza. Farao uelewe ni roho ya aje, pazia la aje. Andika Amaleki kwa dakika chache tu hizi. Amaleki. Amaleki kwenye Biblia umetajwa kama wa Amaleki. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 na ule mpaka ule wa 15. Hawa Amaleki wenyewe wanatenda kazi kama kizuizi cha kukurudisha urudi ulikotoka. Haupiti, rudi ulikotoka. Ni jamaa ambao walikuwa njiani wakati Israeli wanaenda Kanaani. Ili uelewe ilikuwa issue, wewe mpaka Mungu anaapa. Ngoja nikusomee Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 15. Maandiko yanasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu utoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri akapanda juu ya kilele kile. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli wakashinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki wakashinda. Na hiyo mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu, mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu cha ukumbusho, katika kitabu cha ukumbusho, katika kitabu cha ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Mungu ameapa, takuwa na vita na Amaleki kizazi na kizazi mpaka nikimalize kizazi chake. Ni roho ya aje hii? Ni watu aje? Ni watu wanaozuia. Rudi ulikotoka. Yaani roho ya Amaleki inakukatisha tamaa urudi ulikotoka. Yaani inakupinga, inakushambulia. Haujawahi kukutana na watu wa hivi? Yaani wanakushauri, wanakuambia umeamua kimakosa. Yaani umekosea sana. Haukutakiwa kuamua, haukutakiwa kufanya hivyo. Umekosea sana. Hili jambo halikutakiwa kuwa hivyo. Umekosea mno. Kweli jambo ambalo umeamua kimakosa, lakini ndani ya watu hawa kuna roho ya Amaleki. Rudi ulikotoka, hutakiwi hapa, upiti, rudi ulikotoka. Wewe mtu anakuambia, yaani kama umeamua hivi, wewe sio rafiki yangu tangu sasa. Alafu naangalia umeamua.
Apande mlimani aombe akiwa ameinua mikono yake juu namna hii. Ndipo Yoshua akashinda, Israeli wakashinda. Mungu akasema no, kwa hiki walichokifanya takifuta kizazi chao. Jambo hili unalikuta kwenye Samueli wa kwanza. Tusome hapo. Tusome hapo Samueli wa kwanza sura ya 15. Tunamalizia hapo kanisa ili tupate muda wa kuomba. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza na wa tatu. Kwenye Kutoka, Musa anamwambia Yoshua na Israeli, anamwambiaje? Mungu alimwambia hiki ninachokwambia Musa kihubiri kwenye masikio ya Yoshua na Israeli wote. Yaani Israeli wote wajue kwamba mimi nimeapa na vita na Amaleki. Sasa wale ambao wanatafuta kilichomponza Sauli ndio hiki hapa. Kimoja tu. Amaleki ndio aliyomponza Sauli, akatolewa kwenye ufalme. Yaani ndio aliyomponza, akatolewa kwenye ufalme. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Sauli anaambiwa Mungu amekufanya ili uwe mfalme. Kwa kuwa amekufanya uwe mfalme, sikiliza anachokwambia. Anamwambiaje? Mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli. Aliyowatenda wapi? Kwenye kitabu cha Kutoka. Kwenye kitabu cha Kutoka. Hawa watu hawatakiwi wanapita hivi. Unaona? Tafuta namna nyingine ya kudhibiti hilo. Bwana Yesu asifiwe. Turudie mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi alivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Alivyowapiga, yani ndio hawa Amaleki walikuwa wanawapiga njiani. Piga, hataki kwenda Kanani huyu, piga. Hataki kwenda kwenye ndoa huyu, piga. Hataki kwenda kwenye elimu huyu, piga. Yaani wanakugonga tu kwa unamaliza elimu huko hoi, unaingia kwenye ndoa huko, yaani umeshapigwa vya kutosha. Ni vijamaa vinavyopiga watu wakiwa njiani. Angalia mstari wa tatu. Sasa basi sasa enenda kwa wapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke na mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo na ngamia na punda, vyote. Sasa unaelewa? Yaani hii kwa nini imerudiwa kwenye Samueli? Imerudiwa kwenye Samueli kuonyesha hii ni roho ambayo bado ni kizuizi kwenye maisha ya watu wa Mungu. Naelewa neno hili. Amaleki ni roho ambayo inasimama ukiwa njiani, umeshaanza. Roho ya Farao ni roho inayozuia usianze, uwepo tu pale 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 pale, hutakiwi kwenda mahali. Amaleki ni watu. Kwa hiyo kuna watu wamebeba roho hiyo, wanakuzuia, wanasimama njiani, wanakuzuia, wanakupinga. Sasa nataka tupate nafasi ya kuomba. Biblia inasema pale msalabani Yesu akiwa anakata roho, pazia la hekalu lililokuwa kizuizi liligawanyika vipande viwili. Maana kwa nguvu ya msalaba na kwa msalaba wa Yesu, chochote Zuia wewe usifanikiwe, kiligawanyika pale msalabani. Iitishe hiyo nguvu ili waje ipite kugawanya hizo roho za Farao, hizo roho za Amaleki wanaosimama kuzuia usifanikiwe, mipango yako, malengo yako yasitimie. Ni kwa njia ya msalaba wa Yesu, ni kwa njia ya msalaba wa Yesu. Tunaomba kwa namna hizi mbili. Namna ya kwanza, tumia msalaba wa Yesu ukuondolee kila kizuizi. Omba msalaba wa Yesu ukuondolee kila kizuizi kinachozuia usifanikiwe. Ukuondolee kila kizuizi kinachozuia usifanikiwe. Namna ya pili, zinakaribiana lakini zina umuhimu wake. Namna ya pili, hapa ni vita kidogo. Namna ya pili, tumia nguvu ya msalaba kupiga kila mtu. Elewa, kila mtu, kila mtu. Ya kwanza ni vizuizi vyote. Kila mtu, hii imelenga kila mtu anayekuzuia kwa siri au kwa wazi. Narudia kufafanua. Ya kwanza, unaomba ukitumia nguvu ya msalaba, ukiomba kupitia msalaba wa Yesu, katika jina la Yesu, kila kizuizi kinachozuia nisifanikiwe kiondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaomba hivyo, naomba. Ya pili, unamlenga mtu. Hii unamlenga mtu, unamjua au mjui, maadamu yupo anazuia usifanikiwe, unampiga na nguvu ya msalaba. Anakuzuia kwa siri au kwa wazi. Tena hapa mimi jamani, niwe tu radhi kwa sababu napenda hivyo kuomba hivyo. Wakati mwingine taja mtu. Yaani iko hivi, kama sio yeye hata dhulika. Msalaba huwezi kumdhuru mtu mwema. Msalaba hujawahi kumuumiza. Mungu hajawahi kumpiga mtu mwema. Na kupiga kwa damu ya Yesu, unampiga sio. Damu ya Yesu haimdhuru mtu mwema. Damu ya Yesu inamdhuru mtu mwovu. Damu ya Yesu inapambana na uovu. Hivyo hivyo usianze sasa tunaanza haya mafundisho ya kumchukia mtu au kumpiga mtu. Wewe mpige tu, kama sio hadhuriki. Kama ndiye anadhurika. Kwa wewe piga tu. Hata useme unakuwa una mashaka mashaka, huyu kama ananipinga pingaga hivi, kama ananizuia zuiaga tu hivi, tamka Elisa, ninakupiga kwa nguvu ya msalaba. Tamka Mwafilonge, nakupiga kwa nguvu ya hivyo, mgonge tu, hata usiwe na mashaka. Mwite tu, hata kama ni Antutufya, mwite tu Tutufya na wewe. Piga kwa nguvu ya msalaba. Lenga yoyote yule anakuzuia. Wakati mwingine hujui kama ni nani. Baba, yeyote yule anayenizuia kwa siri, yoyote yule anayenizuia kwa wazi, amejificha, ananipiga kwa siri, ananikwamisha kwa siri, ninampiga na mgonga. Matokeo utayaona. Tuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumeelewana? Kanisa tumeelewana? Naomba usimame. Tuwe na dakika.